Naomba nitume salamu, na naamini hii itakuwa kwa niaba ya Wazanzibari wote, kwa niaba ya Watanzania. Nitume salamu kwa waziri wa mambo ya ndani ambaye amefanya leo tufanye mkutano huu katika ukumbi huu bila sababu, kwa visingizio. Sisi tunachomwambia waziri wa mambo ya ndani na tunachomuuliza, fujo anaiogopa ni sawa, au sivyo? Lakini anaogopa mpaka amani pia anaiogopa. Na mtu ajabu kawa, si ndio? Vurugu, fujo kuiogopa ni sawa, lakini unaogopaje amani? Unatafuta nini? Unachotaka nini? Maana anayefanya vurugu unamuogopa, unamdhibiti, watu watakuelewa. Huyu anayetengeneza amani pia naye unamdhibiti. Hili linatuambia kitu kimoja tu, na naomba hili walichukulie viongozi wote na wenye dhamana katika nchi hii. Nchi hii tusiiendeshe kwa kubahatisha. Tusiiendeshe kwa kubahatisha. Kuna mambo mengine ni aibu, mengine ni fedheha kwa Tanzania hii kwamba yanafanyika. Tunaendesha nchi hii kwa kubahatisha. Kama tumepata uhuru jana asubuhi, kwa sababu inashangaza, dunia nzima inafahamu kwamba bunge ni kikao cha wananchi kuichunga serikali yao. Serikali iende ikajibu ndani ya bunge. Unachokizungumza ndani ya bunge ni proceeding, ni majadiliano ya bunge. Ama kuna hoja imeletwa, ama kuna taarifa inatakiwa itolewe. Jamani wenye bunge, si ndivyo? Ile si ofisi ya serikali, si kijiwe cha serikali. Sasa leo waziri wa mambo ya ndani kenda kulifanya bunge kijiwe cha serikali, ofisi ya serikali, anatoa maagizo ya serikali ndani ya bunge. Mmepata kusikia wapi nyie? Ukilieleza mle jambo, unachangia hoja au unatoa taarifa, bunge litoe maamuzi. Tumepokea taarifa, tumepokea taarifa. Wanaunga mkono, wanaosema ndio, ndio. Au sivyo jamani? Si mnafuatilia? Ama iwe ni hoja, wanaunga mkono hoja, si ndio? Wasiounga mkono, spika anasemaje? Wanaunga mkono wameshinda. Hiyo ndio mwenendo wa ndani ya bunge. Haiwi ofisi ya serikali, haiwi kijiwe cha serikali ukatoa maagizo na maagizo hayo, jamani, huo ni tumepotea, ni fedheha, ni aibu. Kwa hilo lazima tusiendeshe nchi hii kwa kubahatisha. Tulipofika si pa kubahatisha, kuna weledi wa kutosha. Lakini la pili niseme, lazima waziri wa mambo ya ndani afahamu katika nchi hii tuna mamlaka tatu. Tuna tamaduni za kuendesha siasa tofauti.
Zanzibar tumeunganishwa vyama vya siasa, tumetakiwa viwe vya kitaifa, au sio? Lakini hatujaunganishwa utamaduni wa kufanya siasa. Sijui tunafahamiana. Huku tuna Zanzibar kuna utamaduni wake wa kufanya siasa, Zanzibar kuna utamaduni wake wa kusimamia sheria za nchi. Kama umepewa dhamana usimamie pande zote, simamia pande zote, kila mmoja kwa stahiki yake, kila mmoja kwa mazingira yake. Usituchanganyie mambo. Hii si sawa. Unatengeneza tatizo pasipokuwa na tatizo. Hasa uko kwenye tatizo, utaliweza hilo tatizo? Hapana tatizo, unatengeneza tatizo. Nilikuwa namuonesha babu hapa, naambia kuna karatasi hapa nimeitoa kwenye kitabu cha sheria za Zanzibar kilichochapishwa 1922. Leo miaka 104 kitabu kile mimi ninacho pale nyumbani cha sheria za Zanzibar. Humu kinatuonesha kwamba tokea 1899, babu ananiambia na mimi huwa naheshimu hekima zake, huwa anaona mbali. Anasema nirudie 1899, sio 1900 jamani. 1899. Mna sheria humu inaitwa Police Regulations. Inaitwa Police Regulations. Mna sheria humu ya tokea 1905 inaitwa Vagrancy, sheria ya kuwadhibiti vibaka, wazururaji. Tokea elfu, hebu itizame Zanzibar 1905 tayari kuna sheria ya kudhibiti vibaka. Nchi hii ina sheria ya kuzuia ukatili kwa wanyama tokea 1919. Inakwambia kwamba kuna ustaarabu wake. Si wageni wa uendeshaji wa serikali, si wageni wa siasa, si wageni wa udhibiti wa sheria za nchi. Usituchanganyie mambo. Tuheshimu, tuheshimiane, tuachie, tuendeshe mambo yetu kwa mustakabala tunauona, kwa mujibu wa utamaduni wetu wa kufanya siasa. Jamani, zimefika hazijafika? Nasema haya kwa sababu sisi jamani, mpaka tumefika hapa, wao walitengeneza tatizo Oktoba 28 na 29. Una polisi anamlinda mwizi, anamuona, eti leo ndo kawa mlinzi wa amani. Haya mambo lazima tuambizane. Tunataka kujenga nchi hii upya, imevurugwa sana. Wameivuruga, wasiendelee kuivuruga. Sisi tuko katika juhudi za kutengeneza, wao wanachojua ni kuvuruga. Na kama si wavurugaji, wao ndio walioleta tatizo hili. Unamlindaje mwizi polisi? Una bunduki mbele yako, mbele ya macho yako. Ukimwambia polisi hana la kusema. Na sisi tunajua, hatuwalaumu polisi walikuwa vituoni, ndio amri waliopewa, ndio amri waliopewa. Kwa hivyo tunasema kwa Katambi, sijui kwa nani, IGP. Tunasema tunatafuta kutengeneza nchi hii, wasituharibie. Tunatafuta kutengeneza, tumo katika kujenga. Wao wameshindwa kujenga, wao kazi yao kuharibu, watuachie tutengeneze nchi yetu. Tumefahamiana jamani? Zishafika eh? Asante. La pili, ndugu zangu, nimeambiwa hapa nieleze yale tuliyokubaliana. Mimi nitangulie kusema kwanza, niendeleze shukurani kwa wote, kwa viongozi wetu na kwa namna ya kipekee